Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ambayo tunapeana lile kombe linalotokana na aya ya 64 iliyoko katika surati Al-Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima moto huo. Aya hii japokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna anavyowatweza maadui zake, lakini pia ni munasaba kwetu sisi kuitumia kwa ajili ya kuzima moto wa maadui. Na ndivyo ilivyo Qur'ani. Inategemea hiyo Qur'ani unataka kuitumia katika nyanja zipi. Ndiyo maana Allah Jalla Jalalu ndani ya Qur'ani ameisifu Qur'ani akasema tibyanan likulli shay'in. Hii Qur'ani ni ufafanuzi, ni ufumbuzi, ni suluhisho la kila kitu. Sasa ukiambiwa kila kitu, basi jua kwamba ndani yake watu wanapata ufumbuzi juu ya maradhi walionayo, wanapata suluhisho juu ya matatizo ya kiuchumi walionayo, wanatatua changamoto za kibiashara kupitia Qur'an, wanaweza kutatua changamoto za kimahusiano kupitia Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameisifu akasema tibyanan likulli shay'in, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi, ni suluhisho la kila kitu. Inategemea wewe unaitumia vipi hii Qur'an.
Kwa hiyo aya inayosema kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita Allah aliuzima. Pia aya hii ni munasaba kuzima moto wa maadui zetu. Na maadui zetu katika kituo chetu hiki siku zote tumekuwa tukitangaza ni wa aina tatu. Hawa ndio maadui zetu tunaopambana nao. Wewe ukiona kituo hiki kimesimama wima, kinaendesha operesheni zake, ni kwa ajili ya watu wa aina tatu, au ni kwa ajili ya vitu vya aina tatu. Kwanza kabisa sisi tunapambana na wachawi. Tunaposema tunapambana na wachawi, ndio tunapambana na uchawi wenyewe, kwa sababu uchawi hauwezi kuwepo bila kuwepo wachawi, na wachawi wakiwepo ndio uchawi umekuwepo. Naomba huyo mtoto atolewe nje. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza. Lakini kitu cha pili tunachopambana nacho sisi na tumetangaza vita dhidi yake ni shayatinul jinni, ni mashaitani wa kijini. Hawa tunapambana nao kwanza moja kwa moja binafsi yao, wao ni maadui kwetu, lakini pia wanashirikiana na maadui zetu wa kibinadamu, hawa mashaitani wa kijini hawa. Kwa nini? Kwa sababu as-sahiru washaitani qarinani, mchawi wa kibinadamu na shaitani wa kijini, hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'asiyati llah, wamekutana wanashirikiana katika jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni maadui zetu sisi. Wamewasha moto juu ya afya zetu, wamewasha moto juu ya milango yetu ya mali, wamewasha moto wa uadui katika biashara zetu, wamewasha moto wa uadui katika mahusiano yetu, wamewasha moto wa uadui katika kazi zetu na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Sasa tunakwenda kuitumia aya ambayo ni munasaba kwa ajili ya kuuzima moto wao. Kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuzima moto huo. Na sisi tunakwenda kuzima moto wa maadui zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Hii ndiyo Qur'ani hii. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaisifia, asema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kutokana na kumuogopa Allah. Wa tilka al-amthalu, na mifano hiyo, nadhribuha linnas, tunaipiga kwa ajili ya watu, la'allahum yatafakkarun, huenda wakafikiria, hawa ili wapate kufikiria. Hii Qur'ani hii ingeshuka juu ya mlima, hata mlima Kilimanjaro unaoona, ingeshuka hata katika mlima Meru ulioko Kenya, basi ule ungepasuka pasuka vipande. Kuna mwanachuoni mmoja Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah aliifuatilia aya hii inayosema Qur'ani ingeshuka kwenye mlima, mlima ungepasuka pasuka. Aliifuatilia aya hii Na akafanya majaribio na akafanya uchunguzi na akaitumia Qur'ani, ikampa majibu. Ilipompa majibu, yeye mwenyewe akasema, kaifa tuqawimu adwa'u kalama rabbil ardi was sama, hivi matatizo na maradhi yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Allah? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau Mwenyezi Mungu angeyateremsha juu ya mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardi laqata'aha, au Mwenyezi Mungu angeyateremsha juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Sasa ikiwa Qur'ani iko hivyo, matatizo yanawezaje kupambana na hii Qur'ani? Anayasema maneno haya baada ya yeye mwenyewe kuifanyia utafiti hii Qur'ani na kuifanyia majaribio, ndio kazungumza maneno haya. Na ndio maana leo tunakwenda kuitumia aya hii, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Allah aliuzima. Aya hii ni munasaba kwenda kuzima matatizo tulionayo na yatazimika biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Unachotakiwa kuwa nacho wewe, uwe na imani, uwe na yakini, yaamini maneno ya Allah, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuhu, yoyote atakayemtegemea Allah, Allah yuamtosha. Kimtegemea Allah, Allah anatosha. Tunaona mifano ya wale waliomtegemea Allah. Rejea kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, wakati Namrudha ibn Kanaani alipotaka kumuua, kuni zikakusanywa mwezi mzima na zaidi, ukawashwa moto. Ndege yeyote alikuwa hawezi kukatiza kwenye usawa wa lile anga ambalo chini yake kumewashwa moto. Kisha kukatengenezwa kitu kinachoitwa manjaniq, mfano wa manati hivi, kisha akawekwa, halafu ile ikafyatuliwa ile kumpeleka kwenye moto Nabii Ibrahim. Wewe unafikiri Nabiiullah Ibrahim alinusurika vipi? Kilichomnusurisha Nabiiullah Ibrahima tawakkul ala Allah, ni kitendo cha kumwamini Allah, kuwa na yakini na Allah, kumtegemea Allah. Akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakili, anitosha Mwenyezi Mungu mwenye neema ya kutegemewa, aliye mbora wa kutegemewa. Katamka maneno haya Nabiiullah Ibrahim. Alipoyatamka maneno haya, Mwenyezi Mungu akauambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Moto kanuni yake ni kuchoma, kanuni yake ni kuunguza, kanuni yake ni kuteketeza. Moto unaua. Lakini kwa sababu Ibrahimu alimtegemea Allah, Mwenyezi Mungu alibadilisha kanuni ya moto. Badala ya kuchoma na kuunguza, ukawa unastarehesha. Na wafasiri wanatuambia lau Mwenyezi Mungu angesema ya naru kuni bardan ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi kwa Ibrahim, asiseme ile neno wasalaman, asiweke neno amani na uwe salama, ile baridi ingemuua Ibrahim, kwa sababu baridi na yenyewe pia huwa inaua. Lakini Allah kwa sababu ni fundi akasema ya naru kuni bardan wa salaman, Ewe moto kuwa baridi na uwe salama pia, maana baridi inaua, na uwe salama kwa Ibrahim. Ibrahimu anasema hajawahi kuishi maisha ya raha, maisha ya faraja, maisha ya starehe kuliko yale maisha aliyoishi ndani ya moto ule. Make moto mpaka kuni zinamalizika, kisha Ibrahimu anatoka, anatembea, anafuta zake vumbi. Hii ndiyo faida ya kumtegemea nani? Allah jalla jalalu. Sasa we kama huna imani, kama huna yakini, kama huna suala la kumtegemea Allah, siku zote unaweza ukaona kwamba dua zako hazijibiwi, ukawatia kasoro, ukawatia hila wasomaji wa dua, kumbe tatizo unalo wewe. Kuna msemaji mmoja yeye anasema, waqad tunkiru al-ainu dhawa ash-shamsi min ramadi wa tunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Macho yanaweza yakauchukia mwangaza wa jua kwa sababu ya ugonjwa wa macho. Kadhalika mdomo unaweza ukachukia ladha ya maji kwa sababu ya ugonjwa wa malaria. Leo mtu akiwa anaumwa malaria, akinywa maji anahisi maji ni machungu, anaweza akayachukia maji, kumbe maji hayana tatizo, mwenye tatizo ni yeye, kwa sababu ni mgonjwa. Unaweza ukauchukia mwangaza wa jua, jua baya sana, jua kwa kweli tabu ili jua hili, yaani ukalitia kasoro jua, kumbe jua halina kasoro yoyote. Mwenye kasoro ni wewe, kwa sababu ni mgonjwa wa macho, katibiwe. Sasa leo wewe unaweza ukatia dosari dua, tunaomba we, tunaombewa we, mbona hatujibiwi? Dua za shekhe hazifiki popote. Kumbe wallahi shekhe hana tatizo, mwenye tatizo ni wewe. Shekhe anaendesha semina, anatoa utaratibu wote, anaelezea ufundi wake na kwa ushahidi. Kwani usifanikiwe? Jikague, huenda huna imani na lile unalolifanya, huna yakini, huna tawakkul ala Allah, huna kumtegemea Allah jalla jalalu. Kwa sababu Mtume anasema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anayefanya amali. Mwenyezi Mungu anapenda mtu anapofanya amali aifanye kwa ufanisi uliokuwa mzuri. Kufanya jambo kwa ufanisi, kwa mfano upande wa dua, kwanza uwe na imani, uwe na yakini, uwe na kumtegemea Allah, ndio ufanisi wenyewe huo. Ukiwa hivyo bwana, wewe lazima ufanikiwe. Ndiyo maana Ibnul Qayyim katika maneno yake mengine akasema, man lam yashfihi alquranu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya mtu huyo hawezi kuponywa na Allah. Tizama imani. Ikiwa wewe huamini kwamba Qur'ani inaweza ikakuponya wewe, huwezi kuponyeshwa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza ikamtosha hawezi kutoshelezwa na Allah. Kwa hiyo Qur'ani inaponya, Qur'ani inatosheleza, inatosheleza katika miili yetu, katika uchumi wetu, katika biashara zetu, katika mahusiano yetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu. Ukiamini Qur'ani inakutosheleza. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya ambazo ni munasaba kutibia maradhi, kuna aya ambazo ni munasaba kufungua milango ya mali, kuna aya ambazo ni munasaba kutengeneza biashara, upate wateja. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nabiyullahi Zakaria kila alipokuwa anaingia kwenye mihrabu kumpelekea chakula Bi Maryam wakati analelewa pale, alikuwa anakuta chakula kiko. Anamuuliza, wewe umetoa wapi hii? Anamwambia hii imetoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mungu anamruzuku amtakaye bila hesabu.
Aya hii ni munasaba kuita wateja hii. Aya hii ni munasaba kuita wateja. Nyingine iko katika Suratul Hajji, waadhin fi nnasi bil hajji yaatika rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiiullah Ibrahim, watangazie watu msimu wa hija, watakuijia watu kwa miguu na wengine wakiwa juu ya mnyama aliyekonda kwa uchovu wa safari, watakuijia kutoka katika pande za mbali. Sasa kama wanavyosongamana watu katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija, ukiitumia aya hii vile vile watasongamana katika biashara yako. Usicheze na Qur'ani wewe. Aya hii ni munasaba kuita wateja. Wewe unatakiwa uwe na imani, uwe na yakini. Ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo ni munasaba kufungua tu mambo yaliyofungwa. Idha jaa nasrullahi wal fathi inna fatahna laka fathan mubina, zote zinafungua hizi, umefungwa wewe. Katika Qur'ani kuna aya ambazo ni munasaba kutia nuru mwili wako na kurudisha mvuto. Kwa wale ambao wanaamini nyota huwa zinachafuliwa. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nuru ala nuri yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Munasaba kutia nuru, munasaba kurejesha mvuto. Hii ndio Qur'ani. Na ndio maana leo tumekuiteni kwa ajili ya khawasi ya hii aya ya 64. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu moto ule aliuzima. Nia yetu sisi tunamtegemea Allah kupitia aya hii aende akazime moto wa maadui zetu na utazimwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Na hii ndiyo elimu ya kitabu. Ukisikia zile aya zinatumika kuondosha matatizo, ndiyo elimu ya kitabu hii. Ukisikia nguvu ya elimu ya kitabu imeelezwa wazi wazi ndani ya Qur'an. Nyinyi munamjua Nabiiullah Suleiman ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah alimpa ufalme pia, Allah alimpa mali, Allah alimpa ilmu. Nabiiullah Suleiman alipewa vyote hivi, kapewa utume, kapewa ufalme, kapewa mali, kapewa elimu. Wakati huo au enzi zake au zama zake, kulikuwa kuna mfalme katika nchi ya Sabai. Mfalme huyu anaitwa Balqis. Kuna baadhi ya wafasiri na wanatarehe wanasema huyu Balqis ni mwanamke, alikuwa anatokana na aina na jinsia mbili tofauti. Upande wake mmoja wa wazazi wake walikuwa wanatokana na majini, na upande mwingine walikuwa ni binadamu. Na ndio wanawazuoni huwa wanatoa ushahidi kwamba jini kumbe anaweza akazaa na mwanadamu, jini anaweza akazaa. Tofauti iko sehemu moja tu, unaweza ukazaa na jini, yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kibinadamu. Lakini pia unaweza ukazaa na jini, yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kijini, wewe huwezi kumuona. Kwa hiyo utakuwa unaota unanyonyesha tu, kumbe tayari ushazaa na jini, unaletewa, unamnyonyesha, analelewa katika ulimwengu wa kijini. Hiyo ipo. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kazaa na jini. Na si wakati wa Nabii Suleimani tu peke yake kupatikana Balkisa kuzaliwa na mzazi wake mmoja kuwa jini. Mimi nimekushawahi kuletewa kesi hapa. Mwanamke ana mtoto anamnyonyesha, ananiambia shekhe, mimi sijawahi kushiriki na mwanamume, lakini nimejikuta mimi ni mja mzito, nimelea mimba mpaka nimezaa. Huyo hapa mtoto hajawahi kushiriki na mwanamume. Nikamuuliza, huo unapata ndoto za kushiriki? Asema yeye huwa anapata hizo. Basi huyu ni mtoto wa jini huyu, analelewa katika ulimwengu huu wa kibinadamu. Sisi huwa bwana tunakumbana na mambo mengi sana. Sisi ukikaa kwenye kile kiti unakumbana na mambo mengi sana.
Sasa huyu Balkisi huyu alikuwa ni malkia katika nchi ya Sabai. Maana watu wameshaanza kuona raha kisa cha kuzaa na jini. Mimi sitaki kwenda huko. Nazungumzia nguvu ya kitabu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kitabu. Wakati wa Nabiullahi Suleimani kulikuwa kuna malkia anaitwa Balqis katika nchi ya Sabai. Na ilikuwa ni marufuku mwanamke kuwatawala wanamume. Lakini pia hawa walikuwa wanaabudia jua hawa, na huyu mwanamke alikuwa amepewa kila kitu mpaka kiti cha enzi. Sasa Nabiullahi Suleimani akawa anataka yule mwanamke lazima asilimu. Alipoletewa taarifa na yule ndege hudi hudi, laqad ji'tuka min sabai binaba'in yaqini, nimekuijia kutoka katika nchi ya Sabai nikiwa na habari za uhakika. Nimekuta mwanamke anawamiliki wanamume na amepewa kila kitu na wanaabudia jua. Sasa Nabiullahi Suleimani katika harakati zake za kutaka kumfanya yule mwanamke asilimu, alitaka amuonyeshe miujiza yule mwanamke. Kawaita washauri wake wote, wakakusanyika wapale, miongoni mwa binadamu na majini, wakakusanyika wakamzunguka Nabiullahi Suleimani. Kisha akawaambia, ya ayyuhal malau ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Mimi ninajua yule Balkisi atakuja hali ya kuwa ni Muislamu. Sasa ni nani atakayeniletea kiti chake cha enzi kabla ya wao kufika kwangu mimi wakiwa Waislamu? Nataka wakikute kile kiti hapa. Nani anaweza kuniletea haraka kile kiti? Qala ifritu min aljinni, akasema afriti wa kijini, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, mimi naweza kukuletea kiti hicho kabla ya kusimama mahala ulipokaa. Yani kabla ya mimi kunyanyuka, mfano kabla ya mimi kunyanyuka hapa nilipo, mfano yani yule afriti wa kijini ana uwezo wa kukileta kiti kabla hata sijamaliza kunyanyuka kimeshafika. Akamwambia ana uwezo huo. Hapo tumeona nguvu ya majini, si ndivyo eh? Wanasafiri haraka sana, na ndio maana mwanga anapotumia mashaitani wa kijini huwa anasafiri haraka sana kufika eneo analolitaka. Yaani spidi yake ni zaidi ya hii ndege unavyoiona. Sasa kama Balkis ana uwezo wa kuleta kiti kabla mtu hajasimama, ni uharaka wa namna gani huo? Aliposema hivyo akajigamba, akasema wa inni alaihi laqawiyyun amin, na hakika mimi juu ya hiyo kazi nina nguvu sana, ni muaminifu sana, tafanya hiyo kazi kwa uaminifu. Kukajitokeza kidume kingine pale pale, qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, akasema yule ambaye amepewa elimu ya kitabu. Sikilizeni elimu ya kitabu. Akasema yule ambaye amepewa elimu ya kitabu, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi naweza kukuletea hicho kiti kabla ya kukapua macho yako. Sio kusimama tena, kukapua hivi kiti tayari kishafika. Nguvu ya kitabu hiyo. Na kweli akamwambia, sasa wewe umeshinda, hebu kilete. Falamma raahu mustaqirran indahu, Nabiullah Suleiman alipokiona kiti kimetulia mbele yake, anakitazama kwa macho yake, qala hadha min fadli rabbi, akasema hizi ni fadhila zitokazo kwa Mola wangu. Liyabluwani, amenipa fadhila hizi ili anijaribu. Aashkuru am akfuru, je nitashukuru au nitakufuru? Waman shakara, na yoyote atakayeshukuru, fa innama yashkuru linafsihi, huyo anashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara, na yoyote atakayekufuru, fa inna rabbi ghaniyun karim, hakika Mola wangu ni mkwasi aliye mkarimu. Nguvu ya kitabu imekileta kiti kabla ya kukapua nini? Macho. Na tunapozungumza elimu ya kitabu, sio elimu ya ushirikina, ni kutumia maneno ya Allah Jalla Jalalu, kutumia adhkari, kutumia auradi, unatumia adiyatu ma'thuratu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, zile dua zilizofundishwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa ilmu min alkitab, hii ndiyo elimu ya kitabu hii. Sasa unapoambiwa aya ya 64 ni munasaba kwa ajili ya kuzima uadui, usifanye upuuzi, tengeneza imani yako, tengeneza yakini yako. Kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima. Na mimi namuomba Allah Jalla Jalalu, kesho katika dua iwe ni sababu ya kuzima moto wa maadui zetu. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Baada ya kuwa nimeeleza aya hiyo, kuna baadhi ya watu wengine wanadhani kutumia mmea kama mnyaa ni shirki. Hapana, Mwenyezi Mungu katika kila kitu ameweka siri. Ndio maana leo ukichukua mwihunge ukanywa, kama una mchango unapona. Mwenyezi Mungu ameweka siri kwenye mwihunge ya kutibu mchango. Kama una UTI utapona UTI. Mwenyezi Mungu ameweka siri kwenye mti huo ili kutibu UTI. Ndivyo ilivyo hata kwenye matatizo mengine. Kwenye kila kitu Mwenyezi Mungu ameweka nini? Ameweka siri. Na kila kitu Mwenyezi Mungu alichokiweka katika ardhi hii amekiweka kwa ajili yetu sisi. Anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi binadamu vitu vyote vilivyoko katika ardhi hii. Kumbe vyote vilivyoko katika ardhi hii vimeumbwa kwa ajili yetu sisi binadamu. Kwa hiyo hata mnyaa Mwenyezi Mungu ameumba kwa ajili yetu sisi. Inategemea unautumiaje. Ukiutumia mnyaa kwa kwenda kupiga ramli, umeingia kwenye makosa. Ukiutumia mnyaa katika kumdhuru mtu, umefanya makosa. Lakini ukiutumia kwa ajili ya kujitibia, umepatia. Sasa kama mkunazi Mtume kafundisha unabatilisha uchawi, hapo Mtume swalla sallam anachochea kwamba kumbe kuna mimea mingine pia inaweza ikatumika kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Kwa hiyo mnyaa ukitumika vizuri unabatilisha uchawi. Ukitumika vizuri unafukuza mashaitani. Ukitumika vizuri unafungua mafundo ya kichawi. Ukitumika vizuri unatia nuru na kurejesha mvuto. Ukitumika vizuri unaondosha ndoto mbaya. Mnyaa. Na ndio maana toka siku ya mwanzo njoo nao. Sasa matumizi mazuri ya mnyaa ni nini? Ni dua. Kwa sababu sehemu ambayo wewe umekaa unafanya dhikri, ile sehemu ni tukufu, kalia ule mnyaa. Kwa sababu hakuna kilichokukalisha hapo isipokuwa ni dhikri. Kwa hiyo hata kile ulichokikalia, baraka yake, nguvu yake pia itatokana na nguvu ya hiyo dua. Ndio maana tukakwambia hivyo na nikaeleza kwamba mwisho ambao ni kesho tutaelekezana ule mshumaa unafanya nini na utautumiaje kesho, tusemeni inshallah. Lakini pia huu mkaa ni mimea hii, kama ambavyo nimesema kila kitu kina siri yake Mwenyezi Mungu kaweka. Tukasema njoo na vipande saba. Vipande saba ni witiri. Na Mtume anasema autiru ibadallah, fanyeni witiri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu anapenda witiri. Witiri ni ile namba ambayo haigawanyiki kwa mbili, kuanzia 1, 3, 5, 7, 9, 11. Hiyo ni witiri hiyo. Lakini sisi tumechagua witiri ya saba. Tunaipenda witiri ya saba na Mwenyezi Mungu anaipenda witiri ya saba. Akaumba mbingu saba, akazitandika ardhi saba, akapasua bahari saba, siku za wiki ni saba. Ukienda haji kule unatufu Alkaaba mara saba. Unapokimbia kitendo kinaitwa as-sa'yu baina Safa wal Marwa, unafanya mara saba. Ukienda Jamarati unampiga shetani kwa mawe saba. Hata sisi pia tuna viungo saba, tunapotaka kusujudu tunasujudu kwa viungo saba. Unasujudu kwa paji lako la uso, unasujudu kwa viganja vyako viwili vya mikono, unasujudi kwa magoti yako mawili, unasujudu kwa matumbo Ya vitanga vya miguu yako, viungo saba hivyo. Hata matundu yetu sisi yako saba. Ukitaka hata kumfukuza jini mahaba unamfukuza kwa matundu saba. Abishe mtu kama hana pua mbili. Hauna pua mbili wewe? Hauna masikio mawili wewe? Vimeshafika matundu mangapi? Hauna mdomo wewe, matundu mangapi? Na yale mawili yetu wananigojea niseme, siseme. Eti mtu ana hamu alafu anajitengeneza vizuri, nimsikie shekhe, yale mawili anayatamkaje? Na wewe unakuja na vipande saba, unavishika kwa mkono wako wa kulia kwa manuizi maalumu na dua maalumu inasomwa. Vile vipande siri yake vitawashwa moto, vile vipande saba ndio siri yake, vinawashwa moto vile. Ukishawasha moto, weka maji yanayotosha kuoga mwili mzima, tumbukiza mnyaa wako humo, weka na dawa yako ya miti saba, weka na kombe ulilopatiwa, changanya mle kwenye maji, kisha simama katikati ya ule moto, uweke katikati ya mapaja, sio uweke ukuunguze wenyewe, unakuwa chini. Chukua maji, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi sikusudii kuzima moto huu, isipokuwa ninazima moto wa maadui zangu. Ninaamini maadui wamewasha moto dhidi yangu mimi, kwenye afya yangu, kwenye biashara zangu, kwenye mali zangu, kwenye mahusiano yangu, basi mimi nauzima. Na uzimike kama vile unavyozimika moto huu. Kisha unakoga kuanzia kichwani. Yale maji yanapita kwenye mwili wako, yanakwenda kuzima ule moto. Hakikisha unamaliza kuoga na ule moto wote umefanya nini? Umezimika. Hapa kuna dawa ya miti saba imetumika, kuna mnyaa umetumika, lakini pia kuna huo mkaa umetumika, lakini vyote hivi vinatiwa nguvu na aya ya 64, kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah. Kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Allah aliufanya nini? Allah aliuzima. Haya ndio matumizi mazuri ya mnyaa, haya ndio matumizi mazuri ya huo mkaa, haya ndio matumizi mazuri ya hiyo dawa inayotokana na miti saba. Kutumia kwa Qur'ani, nguvu ya kitabu hiyo. Sasa wallahi mimi nasema tusiwe kama mapunda. Sisi ni binadamu na Mwenyezi Mungu ametufadhilisha juu ya wanyama. Lazima mjue thamani ya hiki ninachokufanyieni. Hizi 1000 moja mnazotoa, wallahi mimi lau leo nakwenda Dar es Salaam leo, na Dar es Salaam ni kwangu, sio kwamba mimi nikienda kule nakuwa ni mgeni. Mama yao hao watoto wangu ambaye ndio mke mkubwa yuko Dar es Salaam, na sio kwamba nimemwacha, sijamwacha, bado ndoa iko, na hata kwenye harusi ya binti yake alikuja, mliona, na alifikia kule kule kwa mke wangu mdogo, na wanaelewana. Ukiweza sio mpaka uadui jamani. Uadui na mke mwenzio mambo ya kizamani. Kwa hiyo lau mimi ninakwenda Dar es Salaam, maana kule Dar es Salaam waganga wengi ni matapeli, na yafanya haya ninayokufanyieni nyinyi, mimi ninakuwa zaidi ya huyo Mwamposa mnayemuona anakusanya watu wengi, ni zaidi. Sasa tusiwe kama punda, manake punda unambebesha ule mzigo wa dhahabu, anaufikisha kule, anakoe kule unakotaka wewe, na unampiga na bakora, hanufaiki na hiyo dhahabu, ananufaika. Unaweza ukambebesha mzigo wa nguo, mzigo wa kanzu. Mlishawahi kuona punda anavaa kanzu? Sasa sisi tusiwe kama punda, lazima tujue thamani ya kile tulichokibeba, lazima tujue. Wewe dua kubwa kama hii unaambiwa, maanake kufanikiwa kutokufanikiwa ni kitu kingine, lakini angalia jambo kubwa unalofanyiwa. Maanake kufanikiwa inategemea na imani yako na yakini yako, umeshiriki vipi. Sio kumsingizia Sheikh Abu Jadawi. Abu Jadawi anafanya kwa usahihi bwana, utakuwa unafeli we mahala fulani. Sasa lazima ujue thamani ya hiki kinachofanywa.
Uthamini kituo, ushiriki kwenye kila hatua ya kuimarisha kituo, lazima ushiriki. Mwenyezi Mungu anawapigia mfano Bani Israili, anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar, mfano wa wale waliobebeshwa Taurati kisha wakawa hawakutaka kuibeba ni kama vile mfano wa punda anayebeba mzigo, hanufaiki na ule mzigo. Mungu anawapigia mfano Bani Israili, wana wa Israeli walishushiwa Taurati, hawakufuata mafundisho yaliyomo ndani ya Taurati, wamekazania tu leo taifa teule, taifa teule. Sasa linapigwa hilo taifa teule, linachezea kichapo kweli kweli huko Mashariki ya Kati, na uteule wake ni ukataa uteule hii. Na Mwenyezi Mungu akaahidi kwamba mtakuwa ni wenye kudhalilika katika ardhi hii. Sasa sisi tusiwe hivyo, tujue thamani ya kituo, tukilinde kituo. Lakini kubwa zaidi, baada ya tukio la kesho, maana hiyo ni operation ilikuwa inatangulia kabla ya tarehe 29. Tukio la tarehe 29, hii barua ya mtume hii leo mimi sielezei. Ukitaka kujua ukamilifu wake saa 2 kamili usiku fungua Ikra au saa 4 usiku. Lakini hii barua mtume ina maneno ya Allah, ile ndio nguvu ya kitabu. Tunakwambia nguvu ya kitabu. Ina maneno ya Allah mahala gani? Ni pale Mwenyezi Mungu anasema inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tulikuwa tukiandika yale mliokuwa mkiyafanya. Wa rusuluna ladaihim yaktubuna ma yamkurun, na wajumbe wetu mbele yao wanaandika vitimbwi wanavyovifanya. Ni maneno ya Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia. Maneno ya Allah. Illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Allah. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, yeye Allah ndiye mwenye hukumu na kwake yeye mutarejea. Hii ni Qur'ani hii. Hamim la yunsarun, hamim ain sin qaf tughlabun, hamim wal kitabil mubin. Hii ni Qur'ani hii. Sasa baada ya hii Qur'ani, mtume akaweka maneno yake akasema, tafarraqa a'da'ullah, wasambaratike maadui wa Allah, wa balaghat hujjatullah, na hoja ya Allah ifike mahala pake, wala haula wala quwwata illa billah, na wala hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Allah al-Ali al-Azim, aliyewajua aliye mtukufu. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, atawatosheleza Mwenyezi Mungu, yeye ndiye msikivu aliye mjuzi. Hii ni nguvu ya kitabu. Ni wewe tu ukiamua kutumia kitabu kuumiza watu, nuwallihi matawalla, Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqir rasula, yoyote atakayemuasi mtume, wayattabi'i ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waman yushaqiqir rasul, yoyote atakayemuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na muongozo, wayattabi'i ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi matawalla, tutamuelekeza kule anakoelekea, wa naslihi jahannama wasaati masira, na tutamuingiza kwenye moto wa jahannam, na ni mafikio mabaya. Sasa wewe ukiitumia Qur'ani kuumiza watu, Mungu anakuelekeza huko unakoelekea. Watu wataumia kweli, lakini siku ya kiyama atakuingiza katika naru jahannam. Sisi huwa tunafuatwa, shehe, mimi fulani amenikera sana, nataka umuue. Watu wanafanyaga hivi, nataka umuue, yaani utumie elimu ya kitabu kumuua mtu. Na ukifanya nuwalihi matawalla, Mungu anakuelekeza kule unakoelekea. Kwani wachawi si wanafanya na watu wanakufa? Mungu anakuelekeza kule unafanya nini? Unakuelekea. Sasa kwa sababu sisi tuwafanya ibada na wacha Mungu, huwezi kumwambia eti lete pesa. Kuna mmoja mimi aliniambia, shekhe, mimi niko tayari na milioni 20 unimalizie fulani. Nikamwambia bana, angekuwa hai Juma Njemba kule Rubuga Kigoma ungeenda, mimi sitaki. Maana kule Ujiji kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Juma Njemba. Maeneo ya nafikiri ni Rubuga ile unapita Kasingirima. Ye kazi zake usiende bana, nimekataliwa na mume. Atakutoa na rungu ukimwambia nimekataliwa na mume. Yeye afanye kazi hizo. Ye kazi yake bana, mimi nataka fulani umuue, ndio kazi zake.
Na kule kwake ndani kulikuwa kuna kaburi hasa, ya kazi zake anafanyia chini ya kaburi kule. Sasa hii Qur'ani ikitumika vizuri inatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo hata hii barua ya Mtume ni nguvu ya kitabu. Na ndio tukasema mafuta tunayoyatoa kuanzia tarehe 27, 28 na 29 ni tofauti na mafuta mengine. Kwa nini? Kwa sababu barua yote ya Mtume tumeiandika kwenye karatasi zaidi ya 10, zikachomwa moto zile barua, jivu lake likaingia kwenye chaletochi oil. Tukaandika ile aya ile, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa kwenye ghafla, kwenye kujisahau we mwanadamu, kunako siku hii ya leo tutaondosha pazia kwenye macho yako, macho yako yataona visivyoonwa. Imeandikwa pia kwenye karatasi, kachomwa jivu lake limeingia kwenye mafuta yake. Ndio nikasema tutaelekezana, hata unapotaka kuona majini, unapotaka kuona wachawi, kumuona mbaya wako, tutaelekezana unayatumiaje. Kama hutaki wewe unatumia kwa kubatilisha uchawi, kuangamiza mashaitani, kuondosha hasadi na vijicho, kufungua mafundo ya kichawi, kusafisha nyumba yako, kutengeneza eneo lako la biashara. Maana unamwingia sasa, mimi sitaki kuonana na hawa watu, hawa watu wabaya sana. Ni mafuta ya kipekee, na ndio maana leo hatukuyaambatanishia hata na dawa nyingine, kwa sababu ni mafuta heavy kweli kweli haya. Sasa wewe jiandae na sadaka yako shilingi 10,000 ili uweze kupata mafuta haya. Na tunafanya hizo operation. Tukimaliza tu operation hii ya barua ya Mtume, tunaanza kuiandaa Ahlul Badri. Sio kama ilosomwa Furahisha, sio kama ilosomwa Grand Hall. Ni wewe mwenyewe unashiriki vipi kwenye kuiandaa. Kwanza tunatakiwa tupate kama vyungu 20 hivi kila Jumapili kwa muda wa miezi miwili inaandaliwa Ahlul Badri. Ya awamu hii sio kama zile mlizozoea. Vinapatikanwa vyungu 20 kila Jumapili. Tunakwenda hivyo miezi miwili mfululizo. Haya ni maandalizi tu kuiendea Ahlul Badri, sio Ahlul Badri yenyewe, ni maandalizi. Sasa ukitaka jambo liwe zuri ni wewe kushiriki kwenye kila siku ya Jumapili ya maandalizi hayo. Na kila siku ya Jumapili mtu anatakiwa aje na misumari 7. Misumari. Wewe unataka kukomesha uadui? Basi fuata utaratibu huu. Lakini pia chumvi ya mawe kila siku ya Jumapili itahusika. Hayo ni maandalizi tu ya Ahlul Badri, sio Ahlul Badri yenyewe. Ahlul Badri yenyewe tunakwenda kuisoma mwezi wa 10. Lakini kuanzia mwezi wa 7 na mwezi wa 8 na mwezi wa 9 ni maandalizi. Hata thawabu za anayetoka mbali ni nyingi kuliko thawabu za anayetoka karibu kwenda msikitini. Sasa ukianzia mbali kuiandaa hii, na ndivyo majibu yako yatakavyokuwa heavy. Ni Ahlul Badri ambayo kwenye vile vyungu kutawekwa aina 7 za maji. Aina moja ya yale maji yaliyowekwa mule yanatoka Baharul Mayit. Baharul Mayit. Kwa nini ni Baharul Mayit? Kwa sababu ile bahari hairuhusu kiumbe chochote hai kuishi mle. Hakuna cha samaki, hakuna cha nini, na kikiishi mule hakiwezi kubakia kuwa hai. Hii inaitwa ni Baharul Mayit, ni bahari maiti. Ukiogelea mle, hata kama hujui kuogelea, yani wewe jitupe tu mle, huwezi kuzama kwenda chini, wewe unaelea juu tu, hata kama hujui kuogelea. Yani ni kama vile umetupia puto mle, unaelea. Baharul Mayit. Bahari hii ipo na maji tunayo mpaka hivi ninavyozungumza ya kutosha tu. Ukitaka kujua, ingia Google, andika Baharul Mayit. Na ilikuwa ina majina mengi, wanaita Baharu Sodoma kwa sababu ilikuwa iko jirani na lile eneo waliloangamizwa watu wa Luti, Sodoma. Kuna wengine wanaita Baharul Mulawaha, ni bahari ya chumvi kwa sababu maji yake ni chumvi sana.
Haya maji ndio yanawekwa kwenye vile vyungu vile. Lakini pia kuna maji yanayotoka katika Majma'ul Bahraini, makutano ya bahari mbili. Na Mwenyezi Mungu bahari hizi mbili keshazizungumza ndani ya Qur'an. Marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kazungumza hizi bahari mbili. Hizi bahari mbili ukizitizama zimeungana, lakini cha ajabu ukionja maji ya upande huu ni matamu na ukionja maji ya upande huu ni chumvi. Sasa watafiti walifanya utafiti, hivi kuna kiziwizi kinachozuia maji haya kuungana? Mbona hatukioni kwa macho? Utafiti wao unajua ulikuwa ni vipi? Walipima oksijeni ya upande wa bahari moja na wakapima oksijeni ya upande wa bahari mwingine, wakakuta kiwango cha oksijeni kilichoko huku sio kilichoko huku. Na mnyama samaki anayevumilia oksijeni ya upande huu ukimpeleka huku hawezi kuishi, na wa huku ukimpeleka huku hawezi kuishi. Wakajua kwamba kweli hapa pana kiziwizi. Kiziwizi nani kaweka? Ni Allah Jalla Jalalu. Sasa unadhani maji yake yale ni maji ya kawaida? Leo hatuzungumzie Ahlul Badr, lakini tunakuwekeni tayari kwamba aina saba za maji na yatatiwa kwenye vyungu saba. Kila Jumapili unakuja na misumari saba pamoja na chumvi ya mawe. Tunakuja kufanya nini? Yale maji kabla ya dua yanafanyiwa swalatul janaiz, yanaswaliwa swala ya jeneza kama vile anavyoswaliwa maiti, na yale maji nayo pia yanaswaliwa tukiwa tumeyaelekea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna maji yaliyotoka katika baharul mayit. Sasa ikiwa wewe unataka kummaliza ndugu yako kwa Ahlul Badri tutakaoisoma, shauri yako ni khiari yako mwenyewe. Lakini kama una haja ya kumaliza matatizo safari hii na awamu hii, ndio unatakiwa ushiriki kwenye zoezi hilo. Sasa tutaendesha vyungu hivyo 20 mfululizo miezi mitatu, tunaandaa Ahlul Badri. Na hayo maji hayo yanayoandaliwa hayo kwenye vyungu, kwa yule atakayejiandikisha kushiriki Ahlul Badri ndio atapewa pisi moja ya maji. Ataelekezwa kutumia kwenye mwili, ataelekezwa kutumia nyumbani, ataelekezwa kutumia katika eneo lake la biashara. Yaani Ahlul Badri ya safari hii haitojirudia tena. Ni Ahlul Badri ya kimataifa, ni ya aina yake. Huwezi kuisikia duniani imesomwa Ahlul Badri ya mfano. Sasa nataka nionyeshe maajabu biidhnillahi tabaraka wa taala kupitia Ahlul Badri hiyo, tusemeni inshallah. Sasa tutaingia katika dua. Tutaingia katika dua, kisha baada ya dua tutagawa kwa wale ambao hawajapata barua ya Mtume. Wangapi hawajapata barua ya Mtume? Ni wachache sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Wallahu waliyut tawfiqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.